بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الصيام، باب أفضل الصيام وغيره. الإمام المقدسي رحمه الله تعالى katika Umdatul Ahkam kwenye kitabu Siyam ametuwekea mlango babu afdal siyami wa ghairihi. Huu ni mlango wa iliyo bora zaidi katika somo na isiyokuwa somo. Wa ghairihi takuwa dhamiri wa ghairihi ay wa ghairi al-afdal, na isiyokuwa bora, yani na somo iliyokatazwa. Babu afdali siyami, huu ni mlango iliyo bora zaidi katika somo, wa ghairihi, na nyingine isiyokuwa bora. Kwa maana ataelezea katika mlango huu saumu zilizo bora zaidi kufunga, na kadhalika ataelezea saumu zilizokatazwa. Na hii ni katika rahma ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, kwa kuwekea ibada za ziada. Anasema an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amesema Abdullah ibn Amr ibn al-As, alipewa habari mtume wa Allah, alipewa habari mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anni aqul, kwamba mimi ninasema, wallahi la asumanna an-nahar, na apa kwa Allah nitafunga mchana kutwa, kwa taakid. Wallahi la asumanna an-nahar, na apa kwa Allah, au wallahi nitafunga mchana kutwa. Wala aqumanna al-laila, na nitasimama usiku kucha, ma ishtu, muda wa kuwa nimeishi. Nitafunga mchana kutwa, usiku kucha nasimama kuswali, muda wa kuwa mimi niko hai. Maneno haya alielezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nasema hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abdullah bin Amr, anta alladhi taqulu dhalik, wewe ndiye yule ambaye unasema hivyo. Anta alladhi, jumla istifhamia, lakini imeondoshwa hamza istifhamu hapo, takdiri yake a anta alladhi qulta dhalik, hivi wewe ndiye yule ambaye ulisema hivyo. Faqultu lahu qad qultuhu, nikamwambia hakika niliyasema hayo. Bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, nakutakia fidia kwa baba yangu, nakutakia fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu. Niko tayari mimi kumkomboa, kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ni fidia kukukomboa wewe ya Rasulullah, kwa ajili yako. Bi abi anta wa ummi, kutolea fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu. Takdiri yake mafdiyun bi abi anta, kwa itakuwa imetaallaq na mahdhuf ambaye ni khabar.
Qala fa innaka la tastati'u dhalika, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe hutaliweza hilo la kusema utafunga milele na mchana kutwa na usiku kucha utasimama, wewe hilo hutaliweza. Fa innaka, hakika wewe, la tastati'u dhalika, hutaliweza hilo. Fasum wa aftir, funga na ufungue. Wanam waqum, na lala na simama usiku kuswali. Ijmaa baina hadha wa hadha, kusanya baina ya hili na hili. Siku nyingine unafungua unakula, siku nyingine unafunga. Kadhalika usiku unalala, kisha unasimama kuswali, unalala tena, hivyo hivyo. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam, nafunga katika mwezi siku tatu. Funga katika mwezi, katika kila mwezi funga siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, kwa sababu jema moja, bi'ashri amthaliha, ni kwa mfano kwa thawabu 10 mfano wake, yani nalipwa kwa thawabu 10. Kitenda jema moja basi malipo yake ni mema 10 utalipwa mpaka 700, mpaka ila adhaafin kathira, tegemea na ikhlas na sidq katika ibada. Wadhālika mithlu siyami dahri, na kufanya hivyo ni mfano wa kufunga milele. Kufunga siku tatu katika kila mwezi ni mfano, ni sawa na kufunga milele. Tayib, kisha anasema qultu, Abdullah bin Amr anasema nikasema mimi, fa inni utiqu afdala min dhalika, hakika mimi naweza zaidi ya hivyo, naweza zaidi ya hivyo nilivyosema. Qala fasum yawman wa aftir yawmayn, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi funga siku moja na ufungue siku mbili. Funga siku moja, siku mbili kama umefungua hivyo hivyo. Fasum yawman wa aftir yawmayn. Qultu, nikasema fa inni utiqu afdala min dhalika, nikasema hakika mimi ninaweza zaidi ya hivyo. Qala fasum yawman wa aftir yawman, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi funga siku moja na ufungue siku nyingine. Funga leo, kesho fungua, hivyo hivyo. Fadhalika siyamu Dauda, na hiyo ndiyo saumu ya Daud, au na huko ndiko kufunga kwa Daud. Fadhalika siyamu Dauda, na huko ndiko kufunga kwa Daud. Daud alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Daud alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku moja akifungua siku ya pili. Wa huwa afdalu siyami, nayo ndiyo iliyo bora zaidi katika saumu za sunna. Wa huwa afdalu siyami, nayo ndiyo iliyo bora zaidi katika saumu za sunna. Faqultu, nikasema inni utiqu afdala min dhalika, hakika mimi naweza zaidi ya hivyo, yani naweza zaidi ya hivyo kufunga, zaidi ya kufunga siku moja na kufungua siku ya pili, naweza, nina nguvu ya kufanya hivyo. Faqal, akasema sallallahu alayhi wasallam, la afdala min dhalika, hakuna iliyo bora zaidi kuliko hivyo, hakuna saumu iliyo bora zaidi kushinda hiyo saumu ya Daud, kwa sababu hiyo ni siamu nisfu dahr. Ukifanya hivyo utakuwa umefunga nusu ya umri wako baada ya taklifi mathalan, au baada ya kuanza kufunga saumu hiyo. Funga leo, kesho fungua, hivyo hivyo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja la sauma fawqa saumi Dauda, hapana saumu zaidi ya saumu ya Daud. Kuna saumu iliyo bora kushinda saumu ya Daud. Shatra dahri, nusu ya mwaka. Sum yawman wa aftir yawma, funga siku moja na ufungue siku moja. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika hadithi katika Sahih Muslim, la tadri la'allaka yatulu bika al-umr, huwezi jua wewe hujui, huenda ukarefuka kwako wewe umri, ukawa umejilazimisha jambo Ukafika wakati ukaona kwamba sasa ukiacha nalishachukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje? Na umri umekwenda, kufunga namna hiyo huwezi, utapungua katika amali, kwa sababu kila mtu anapozidi kusogea katika umri atakana azidishe katika taa na sio kupungua. Sasa itafika wakati wewe itabidi upunguze, utashindwa. Katika baadhi ya riwaya pia zimekuja, anasema falaitani qabiltu rukhsata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, natamani mimi ningeikubali ile rukhsa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ningekubali mimi rukhsa ya Mtume. Wadhalika anni kabirtu, na hilo ni kwa sababu mimi nishakuwa mtu mzima, wa dhauftu, na nimekuwa mnyonge. Kwa hiyo naogopa kwamba nikiliacha jambo ambalo nilimfariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kukhalifu tena, anajisikia unyonge. Kwa hiyo akasema natamani ningesikiliza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abdullah ibn Amr ibn al-As aliishi dahran, sehemu katika umri, na tuliwahi kusoma huko nyuma kwamba baadhi ya wanawachuoni katika kueleza taarikhi yake wanasema amepishana yeye na baba yake kwa miaka 11. Baina yake yeye Abdullah na baba yake Amr wamepishana miaka 11. Kwa maana kwamba Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alioa mapema kabisa akiwa ni kijana mdogo, labda miaka 10. Alafu Allah akamruzuku mtoto akiwa na miaka 11. Katika nawadhiri hizo, basi wanawachuoni hutaja jambo hilo. Wallahu a'lam bil hal. Alikuwa katika afadhili sahaba radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo vizuri mtu alazimiane na hasa kulazimiana kufunga al-ithnain wal-khamis na thalathati ayyam katika kila mwezi, la siyama ayyamul bid, hasa hasa masiku meupe. Na yakimpita mtu usiseme kwamba zimenipita siku nyeupe kwa sifungi tena, la, funga siku tatu katika mwezi. Hapa imekuja kwa itlaq kabisa, funga siku tatu katika mwezi, hiyo inalingana na kufunga mwaka mzima ukifanya hivyo. Lakini ukifunga katika ayyamul bid fabiha wa ni'ma. Wenzetu walikuwa na hirsi katika amali, sisi tuna hirsi katika maneno, kusema sana, kutenda kudogo. Nasallallahu alafia wassalama. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwake Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dauda, hakika inayopendeza zaidi katika saumu kwa Allah ni saumu ya Dauda alayhi salam. Inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dauda alayhi salam, hakika inayopendeza zaidi katika saumu au katika funga kwa Allah tabaraka wa taala ni funga ya Dauda alayhi salam. Kana yanamu nisfa al-layli, alikuwa Daudi analala nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, kisha anasimama thuluthi yake, wa yanamu sudusahu, na analala sudusi yake. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, na alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Analala nusu ya usiku, alafu thuluthi anasimama anaswali, alafu sudusi nyingine anaendelea kulala, kija akiamka alfajiri, alafu anafunga siku moja, anafungua siku ya pili, funga siku moja, hivyo hivyo anaendelea, ndio maisha yake. Wewe unaweza kufunga siku moja ukajiona kwamba wewe ndio atqan nas, ndio mcha Mungu zaidi kuliko watu wote, kwa sababu ulifunga jana. Au ikasadifu siku moja ukaamka ukaswali, basi ikabaki kwenye kumbukumbu yako, niliamka usiku nikaswali nikalia kweli kweli, kujiona wewe taqi. Kumbe watu ndio maisha yao, kuna watu ndio maisha yao, ndivyo wanavyoishi hivyo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema, Ausani khalili bi thalathin, amenihusia mimi mwandani wangu au kipenzi changu kwa mambo matatu, kwa nyasia tatu. Bi thalathi wasaya kadiri yake, kwa nyasia tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira mambo matatu, akamwambia hayo usiache. Siyami thalathati ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wa rak'atay duha, na rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an anam, na kuswali witri kabla sijalala. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kufunga siku tatu katika kila mwezi. Jambo la pili ni kuswali rakaa mbili za duha, na jambo la tatu ni kuswali witri, rakaa moja tu witri, rakaa moja tu rakaa kabla ya kulala. Kwa hiyo mambo haya matatu ni katika mambo makubwa, mambo muhimu ambayo mtu atakiwa afanye muwadhaba juu yake: kufunga siku tatu katika mwezi, na kadhalika kuswali duha rakaa mbili, ukitaka rakaa nne mpaka rakaa nane. Na wakati wa rahisi kama utaswali salatu alfajri, ukakaa kuleta adhkari, ukamaliza adhkari za baada salati almaktuba, adhkari za sabah zile, au ukafanya shughuli yako nyingine mpaka baada ya kuchomoza jua. Likichomoza baada ya dakika 20 tangu kuchomoza jua, basi unaweza ukakaa pale rakaa mbili itatosha. Au ukasubiri wakati jua lishashtadi limekuwa kali, saa 4 5, kubaila azawali, ukaswali pia ni bora zaidi. Kila linapokuwa jua limeshtadi basi ni bora zaidi. Ukaswali rakaa mbili au rakaa nne mpaka rakaa nane, swala ya duha nalo ni jambo sahali vile vile, lakini watu wengi wanalipuuza, na ni katika mambo ya kheri. Na ufahamu tu kwamba katika mambo ya kheri wale watakiwa washindane. Kwa hiyo yule anayefanya hatakuwa sawa na yule ambaye hakufanya fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo wale wanaofanya na wakadumu katika amali, na maana watakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala na njia nyingi za kheri walizoziingia, na watawashinda wengine, na wala haiingiliani na shughuli zako za kazi. Unaweza ukafanya ukaswali rakaa zako mbili hizo, ukaendelea na kazi zako, wala hutadhurika chochote. Hili ni jambo muhimu sana la kulizingatia, rakaa mbili tu. Na kabla ya kulala, kama wewe huwezi mathalan kuamka usiku, kisha swali isha, swali rakaa mbili za baadia, baada ya hapo swali witri, au ukifika nyumbani tu swali witri kama ukuswali msikitini, kwa sababu iliyokuwa bora katika sunna ni kuswali nyumbani. Lakini mwingine akishafika nyumbani mambo yashaharibika, hana fursa tena kwa mazingira yalivyo. Basi swali kabisa hapa msikitini, ukishamaliza basi umalize. Iwe katika daidan yako na mwenendo wako ni kufanya muwadhaba, kwanza sunanu rawatib kama sunna ya baada al-isha rakaa mbili zile, na vile vile sunna ya witri rakaa moja tu, swali rakaa moja basi nenda zako nyumbani. Pengine ukashughulishwa bimali wa khawal na mingineyo, ukajikuta muda umesogea na wala huna kuamka tena usiku. Ukitahamaki ni alfajiri, watu wako rakaa ya kwanza, ndio amka utafute mswaki uko wapi. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya muwadhaba katika khair. Haya. An Muhammad bin Abbad ibn Ja'far rahimahullahu ta'ala, kupokewa kutoka kwa Muhammad bin Abbad bin Ja'far al-Makhzumi al-Makki, tabi'i, alikuwa katika tabi'in, rahimahullahu ta'ala. Qala, amesema sa'altu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, nilimuuliza Jabir bin Abdullah bin Haram al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma, nimemuuliza anaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawm al-jum'ah. Kwa shatoka katika babu afdal siyam, anakuja katika ghairi wa ghairi na asiyokuwa bora. Anasema nilimuuliza Jabir bin Abdullah Radhiyallahu ta'ala anhuma, anaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi al-jum'ati, je, alikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga siku ya Ijumaa? Qala na'am, akasema ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu wasifunge siku ya Ijumaa. Wazada Muslim, na akazidisha Muslim, kwani katika riwaya sio kwamba akazidisha yeye maneno, akaleta ziada ya maneno, wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa al-Kaaba, wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa al-Kaaba. Akasema ziada hii ameileta Imam Muslim katika sahihi yake. Hadithi kaipokea Bukhari na Muslim. Ziada hii, ziada inasema wa rabbil Kaaba, ziada hii katika Sunan an-Nasa'i katika al-Kubra, na haiko katika Sahih Muslim. Hata al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari akasema azaha sahibul umdati limuslimin fawahim, ameinasibisha ziada hiyo mwenye kitabu Umdatul Ahkam, ameinasibisha ziada hiyo kwa Imam Muslim, lakini amekosea. Hiyo ziada hiyo katika Sahih Muslim, bali hii ziada wa rabbil Kaaba wa rabbi hadha albayt, ziada hii yapatikana katika Sunan an-Nasa'i tena al-Kubra. Lakini hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kuifunga siku ya Ijumaa, kuipwekesha siku ya Ijumaa kwa somo, kuna makatazo hayo, na jumhur ahli ilmi, wengi katika wanawachuoni wanaeleza kwamba makatazo yalikuja hapo ni makatazo ya karaha, ni makuruhu kufanya hivyo, ukafunga siku ya Ijumaa tu, kwa sababu sunna zinakuwa kuna itlaq katika masala ya ibadat na qurbat zimeachiwa, ni mursala. Sasa kufunga na wakati fulani ukahusisha, inaonekana kana kwamba wahusisha wewe, kule kuhusisha kwako kama vile ni jambo ambalo limewekwa katika sheria. Ukileta kwa utaratibu huo, waambiwa umeleta bid'a. Taqyidu ma atlaqahu ash-shari'u bihaythu yuhimu anna hadha at-taqyid huwa al-matlub shar'an. Wanaeleza wanaochuoni kwamba kulifunga jambo ambalo sheria imeliachia, ukalifunga kwa wakati au kwa idadi au kwa mahali kiasi ambacho au kwa sifa inaleta dhana kana kwamba huku kufunga kwako ndiko kulikotakiwa na sheria, kitendo hiki unachokifanya itakuwa ni bid'a katika dini. Hivi ndivyo wanavyoeleza ahlul ilm. Vitabu vyote vya ahlul ilm vinavyozungumzia masala ya bid'a wanaeleza jambo la taqyidu ma atlaqahu ash-shari'u bihaythu yuhimu anna hadha at-taqyida matlubun shar'an, kwamba hii ni nao au katika mlango miongoni mwa milango ya kupelekea katika bid'a, kama vile takhsisu lailatul jumaa bilqiyam man amru manhiyun anhu, kuhusisha usiku wa Ijumaa kwa kufanya kiamu maalum, kusimama kuswali, jambo hili pia limekatazwa. Kwa hivyo hivyo mchana wake kuhusisha kufunga. Lakini hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu inafafanua zaidi pia, anasema yani an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema la yasumanna ahadukum yawma aljum'ati, asifunge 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 kabisa mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa an yasuma yawman qablahu, isipokuwa akifunga siku moja kabla yake, au yawman ba'dahu, au siku moja baada yake. Asihusishe lakini siku ya Ijumaa peke yake akawa ndio anaifunga, ima afunge kabla yake, afunge Alhamis kisha ndio aifunge hiyo Ijumaa, au afunge Ijumaa kisha na afunge na siku ya Jumamosi, lakini asiipwekeshe siku ya Ijumaa kwa kufunga. La yasumanna ahadukum yawma aljum'ati Illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, ila akifunga siku moja kabla, yawman qablahu, siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Hapa pamekuja masala, sio vibaya tukayafafanua kidogo, nayo ni yale ambayo yamepatikana katika lafdhi la hadithi, kwa sababu hadithi imekataza kufunga siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, kwamba watu wasifunge siku ya Ijumaa kwa sababu ni siku ya Idi ya Waislamu katika wiki. Imekatazwa kufunga siku ya Idi, Eidul Adha, Eidul Fitri, hii ni kwa haramu, karaha au nahi ya tahrim. Lakini pia imekatazwa kufunga siku ya Aljumaa kwa sababu ni siku ya Idi ya Waislamu vile vile. Lakini nahi, baadhi ya wanachuoni wanasema ni nahi ya karaha, yani karaha ya tanzih na sio karaha ya tahrim. Wengi katika wanawachuoni wameelekea katika msimamo huo. Suala sasa, watakiwa ufunge siku moja kabla ya Ijumaa ni Alhamisi, au ufunge siku moja pamoja na Ijumaa, ufunge siku nyingine baada yake, siku ya baada yake ni Jumamosi. Na imekuja makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama inasema, la tasumu yawma as-sabt illa fi mafturida alaykum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa ile ambayo mmefaradhishiwa juu yenu. Kwa hiyo haitafaa kufunga siku ya Jumamosi. Haya ni masala katika asri alhadith ameyatifua Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwa maana bahthahu, akayazungumzia masala haya kwa kirefu katika baadhi ya vitabu vyake ikiwemo Tamamul Minna. Akaleta mkanganyiko mkubwa kwa watu, watu wakavutana kuhusiana na somo ya Jumamosi, kufunga sunna siku ya Jumamosi. Suala la kufunga faradhi hili halimo, limetolewa na nasi kwamba yafaa faradhi kama ya Ramadhani, au yule ambaye alipitwa na Ramadhani kwa sababu ya udhuru wa kisheria kama safari au maradhi, akafungua, akija akilipa, hata akifunga siku ya Jumamosi pia hakuna ubaya kwa sababu ni faradhi. Au mtu aliweka nadhiri, basi akifunga siku ya Jumamosi hapana ubaya, hapana vibaya, kwa sababu ni faradhi. Jambo jingine, inawezekana ikatokea Jumamosi ikawa saumu ya Jumamosi iliyofungwa haikukusudiwa Jumamosi, labda imetokea Ashura imeanguka siku ya Jumamosi, au Arafa imetokea siku ya Jumamosi. Hii ni sura nyingine, pana utata hapa, utata kwenye suala hili tutalielezea kidogo. Na sura nyingine ikawa mtu amekusudia tu, mimi nimeamua tu leo Jumamosi, mimi nafunga hii Jumamosi tu. Swala hili wameafikiana wanawachuoni wote juu ya kukatazwa kwake, kuipokesha siku ya Jumamosi tu, ukaamua tu uifunge tu hii Jumamosi, nimependa tu nifunge. Somo gani? Nafunga tu. Wameafikiana wanawachuoni juu ya kukatazwa kwake jambo hili, kwamba hili halifai. Sasa lile la kwanza halina neno, lishapita kwa sababu nasi imeeleza illa fi mafturidha alaikum, kwa faradhi imetolewa. Na suala hili la kupokesha Jumamosi tu ukaamua wafunga tu, hili limekatazwa. Kwa hiyo waliofikisha makatazo kwenye uharamu au waliteremsha mpaka kwenye umakuruhu, lakini limekatazwa. Suala lililopo ni kwamba je, sasa mimi sikukusudia Jumamosi, ni kwamba siku ya Arafa imetokea siku ya Jumamosi, je, nifunge Arafa au niache kwa sababu Arafa imetokea Jumamosi? Na sisi tumekatazwa tusifunge, la tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaikum, sifunge siku ya Jumamosi isipokuwa ile ambayo mmefaradhishiwa juu yenu, na somo ya Arafa sio faradhi. Sasa tufunge tusifunge? Au imetokea Ashura na nyinginezo katika siamu, au siku ya Jumatatu ile Katika Jumamosi, sio? Inawezekana? Haiwezekani. 6 Shawwal inawezekana? Inawezekana, kwa sababu ni sita, kwa sababu ni masiku ya idadi, lakini siku kwa siku haiwezekani. Kama vile haji kutokea Ramadhani. Sasa itakuwaje hija ikitokea Ramadhani? Labda tuisubiri itakapokuja, kwa sababu ni jambo lisilowezekana, kwa sababu alhajj ashhurun ma'lumat. Kwa hiyo ukitokea mgongano kama huu inakuwaje? Sheikh Al-Albani sasa yeye akaenda katika maslaki, anasema hadithi iliyokuja kwamba hadithi hii tunaisoma hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yasumanna ahadukum yawma aljum'ati, asifunge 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 kabisa mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa yasuma yawman qablahu au yawman ba'da. Hadithi ni sahihi, haina shida, hakuna wasiwasi yote juu ya kusihi kwa hadithi hii. Lakini hadithi hii ni mubihun, imekuja kuhalalisha. Na ile hadithi nyingine iliyokuja aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam la tasumu yawma as-sabti illa fi mafturida alaykum, hadithi ile ni hadhirun au muharrimun, imekuja kuharamisha. Na kaida ya kiusuli hapa ndipo sasa watu wakawa wamechanganyikiwa zaidi. Kaida ya kiusuli, kwa sababu ndivyo ukweli. Kaida ya kiusuli yani kanuni katika misingi ya fiqhi ni kwamba alhadhiru muqaddamun ala almubih. Linapokuja andiko lililokuja kukataza na jingine linaloruhusu, yakigongana maandiko hayo mawili, basi lile lililokatazwa litatangulizwa. Kaida iko hivyo, na wanachuoni wote wanajua hivyo na wamekubaliana juu ya nukta hiyo kwamba litakapokuja andiko linalokataza na andiko linaloruhusu na yakigongana, basi hapo tutatanguliza lile linalokataza. Kwa hiyo hapa tutachukua hili linalokataza. Linalokataza linasemaje? La tasumu yawma sabti illa fi mafturidha alaykum. Kwa hiyo ikiwa Arafa, Ashura, watu wakatatizika katika jambo hili. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahu Allah Ta'ala amekuja kuyazungumza masala haya kwa uzuri, kwa ufundi wa hali ya juu. Na haya nitakayoeleza ni miongoni mwa yale aliyozungumza. Kaida hii ya kwamba al-hadhiru muqaddamun ala al-mubih ni kaida musallama, ni kaida inayokubalika, ni kanuni ya msingi yenye kukubalika. Lakini shekhe ameiweka mahali si pake. Kivipi? Kwa sababu katika masaliki za inapotokea taaruf, mgongano, hoja zinapokuwa zinagongana, ziko masaliki ambazo watu watakiwa wasipite hatua baada ya hatua. Moja katika masaliki hizo, ya kwanza kabisa, maandiko mawili yanapoonyesha kana kwamba yamegongana, basi hatua ya kwanza kabisa ni kuwezekana kutafuta namna ya kuyatumia yote, kufanya jamu, kwa sababu al-i'malu aula min al-ihmali, kufanyisha kazi maandiko ni bora zaidi kuliko kuyapuuza baadhi na kufanya kazi baadhi. Ikiwa inawezekana, ikiwa aljamu, kule kuyafanyia kazi maandiko yote yawezekana, basi iliyo bora tuyafanyishe kazi yote kuliko kuyafanyisha kazi mingine na mingine kuyatupa. Na hii ndio maslaki ya kwanza ambayo pia wanawachuoni wamekubaliana kwamba itakapotokea mgongano au dhana kana kwamba kuna mgongano katika maandiko, basi iliyo bora ni kufanya jamu, na kuna njia nyingi za jamu, sio njia moja, kuangalia hiki, kuangalia kile. Kwa hiyo katika moja ya hayo ambayo umeyazungumzia kwamba itafanyika jamu, kwamba basi kilichokatazwa ni kweli haifai kuipokesha siku ya Jumamosi, kuifunga peke yake. Kwa hiyo katazo hili la kufunga siku ya Jumamosi ni katika lile ambalo itakapokuja sura ya kuipekesha siku ya Jumamosi, na ikija suala la kuwa imetokea Arafa au Ashura katika siku ya Jumamosi au siku Shawwal, basi itafungwa siku ile kwa kuzingatia ile Ashura au na kadhalika. Hadithi nyingi zimekuja kuonyesha kwamba Mtume swalla salama amemwambia huyu Abdullah ibn Amr ibn As, sum yawman wa aftir yawman, sifunga siku moja, fungua siku nyingine. Bila shaka itatokea siku ya Jumamosi ndani yake. Kadhalika wanasema maslaki ya pili ni maslaki ya tarjih, sasa kuipa nguvu moja juu ya nyingine. Sasa hii ni maslaki ya pili ambayo shekhe amekwenda ameiacha ya kwanza. Angekwenda na ya kwanza mpaka ikawa sasa imeshindikana, akatupa njia za jamu imeshindikana, sasa aende ya pili. Shekhe ana hujja na maneno yake yana nguvu, na kuna watu wametamasaki na kauli hizo, hapana vibaya juu yao ikiwa wameshika na hilo. Lakini wengi katika jamaahiru ahli ilm, katika salaf, wengi katika salaf mauqifu yao ni kufanya istithna katika jambo hili, zile saumu ambazo hazikukusudiwa siku ya Jumamosi ila zimetokea tu. Wengi katika wanawachuoni, na baadhi wanawachuoni wakaitia makosa hadithi hii. Imam Malik aliposema kuhusu hadithi akasema kadhib, hii hadithi la tasumu yawma as-sabt illa fi mafturida alaykum, akasema kadhib, hadithi ni uongo. Au Imamu Abu Daud ameisahihisha hii hadithi yake akasema mansukh, haifanyishi kazi tena, hadithi hii imefutwa. Umefahamu? Sawabu ni kwamba sio kadhib wala sio mansukh, hadithi ni muhkam tena sahihi, lakini inafanywa jamu kwamba lililokatazwa ni kuihusisha siku ya Jumamosi tu kwa kufunga saumu ya sunna. Ama ikitokea saumu nyingine au mtu akafunga siku ya Ijumaa na Jumamosi, basi ni jaiz kwa hadithi, illa an tasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, ni jaiz kwa istithna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wengine katika ahlu sunna walioona kwamba sisi tunaona kwamba aliposhika Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ndipo penye mashiko ya sawa sawa, hakuna vibaya juu yao katika hilo, kwa sababu kinachozingatiwa ni adilla na hujja, wala si masala ya kuweka mijadala kwamba mjadala sasa itakuwaje siku ya Jumamosi tufunge tusifunge. La, Ansar Sunna walifikia kuweka mijadala katika mambo haya, jadiliana, je, mwana ndani huko hakuna saumu sabti iko hakuna. Na baadhi ya maeneo wakawa wanachukulia kwamba yakizungumzwa masala ya saumu ya sabti kwamba haifai kufunga sunna, hao masalafi, kwamba wale salafiyun ndio agenda zao hizo na mada zao hizo. La, si hivyo. Hili ni jambo la kielimu lipo na wanawachuoni wamelielezea, lakini wajihi wake uko hivi hivi. Ni kidogo tu katika maelezo haya, wa ila maelezo yako marefu zaidi ya hayo. Masala ya jamu iko vipi na maelezo yake ni marefu, lakini kwa ufupi kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameikubali hadithi ya illa an tasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, lakini akasema hadithi hii ni mubih, na sisi tuna hadithi nyingine ambayo ni hadhir au muharrim, kwa tutaitanguliza ile juu ya hili. Akafanya tarjihi, na tarjihi ni maslaki ya pili baada ya aljam. Falyuadhdhin almuadhdhin. Wa Abi Ubaid maula ibn Azhar wasmuhu Sa'd bin Ubaid, imepokewa kutoka kwa Abu Ubaid maula ibn Azhar wasmuhu Sa'd bin Ubaid, na jina lake ni Sa'd bin Ubaid. Abu Ubaid Sa'd bin Ubaid maula Abd الرحمن bin Azhar, na huyu ni tabi'i thiqa, mata fi al-Madina sanata 98, alifariki Madina mwaka 98 Hijria, rahimahullahu ta'ala. Qal, amesema Abu Ubaid Sa'd bin Ubaid maula Abd الرحمن ibn Azhar, shahidtu al-Eid, nilihudhuria swala ya Eid, yani Eid al-Adha, maa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pamoja na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akiwa Umar ni imam radhiyallahu ta'ala anhu. Faqal, akasema Umar katika khutba yake baada ya sala, hadhani yawman, Hizi ni siku mbili. Hadhani yauman, hizi ni siku mbili. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an siyamihima, amekataza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuzifunga. Anakusudia siku mbili, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, au Eid al-Adha wa Eid al-Fitri. Kwa ile ishara kwa zote katika inakuwa ni mbabi ya taghlib, mimbabi taghlib. Ila kama ikiwa ni yaumu Eid al-Adha, basi Eid al-Fitri ishapita. Kwa akisema hadhani kama vile ziko karibu, ziko pamoja. Hii ni mimbabi taghlib, ishara hii inakuwa hivyo. Kwa hadhani yaumani, hizi ni siku mbili. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an siyamihima, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzifunga. Akasema yaumu fitrikum min siyamikum, siku ya kufungua kwenu saumu yenu ya Ramadhani, yani ile awwal yaumi min Shawwal, awwal yaumi min Shawwal. Kwa yaumu fitrikum min siyamikum, ni siku ya kufungua kwenu saumu yenu ya Ramadhani. Wal yaumu al-akhar, na siku nyingine, taakuluna fihi min nusukikum, mtakula katika siku hiyo wanyama wenu. Wal yaumu al-akhar, na siku nyingine ni siku ya pili ambayo imekatazwa watu wasifunge. Taakuluna fihi, ni siku ambayo mtakula katika siku hiyo, min nusukikum, katika wanyama wenu au vichinjwa vyenu. Nusuk kwa maana ya dhabiha, dhabihatukum allati tataabaduna Allah ta'ala biha, na ni udhiya na alhadi. Kwa imekatazwa kufunga siku ya Eid al-Fitr. Kadhalika imekatazwa kufunga siku ya Eid al-Adha, Eid ya mfungo tatu, makatazo ya uharamu, na saumu inakuwa ni batil, hata ukifunga isihi na upata dhambi. Aimaliza hiyo. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Sa'id, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an sawmi yawmayn, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kufunga siku mbili, yawm al-fitri wan-nahri, siku ya fitri, yani siku ya kufungua, siku ya fitri na siku ya kuchinja, yani Eid ya nahr. Hizi siku mbili imekatazwa, ni haramu kufunga. Wa an ishtimali sammai, hii ina maana mbili hii. Ishtimalu samma ina maana mbili, kuna maana inayofahamika ujumla na kuna maana ambayo ya kifiqhi fuqaha wameizungumzia. Fuqaha wakisema ishtimalu samma wanakusudia kufunga rubega, kujifunga kibora. Ishtimalu samma, kujifunga kibora, yani kufunga rubega. Kusema rubega inafahamika? Inafahamika? Mtu akafunga akaliacha bega moja wazi. Kifiki ile inaitwa fuqaha wanaita ishtimalu samma, maana yake ni kufunga rubega. Na maana nyingine ni kujifunika gubi gubi katika nguo, nguo moja afu kujifunika gubi gubi, ndio ishtimalu samma. Kwa zote itakuwa zimekatazwa. Wa yahtabi ar-rajul, na kufanya ihtibaa mtu fi thawbi wahid, katika nguo moja. Mtu akakaa akaikita miguu yake, akakaa kwa kusimamisha miguu. Nani atakayeonyesha? Kusimamisha miguu yake kwa mbele, alafu akajifunga ule mshipi, kafunga nguo, kafunga nguo. Utaka wapi watu wakuone? Juu ya meza au wapi? Alafu utaka wapi? Ngoja afanye ishtima, ukiangalia usije kuvunja meza, waelekea watu, waelekea kule. Hii inaitwa ihtiba, an yahtabi ar-rajul. Alafu fi thaw, hali ya kuwa yuko katika nguo moja, amevaa nguo moja tu, alafu Afanya ihtiba kwa sababu atawakalia watu uchi. Kwa hiyo hili limekatazwa, na mkao kama huu umekatazwa siku ya Ijumaa. Khatibu yuko juu ya mimbari, wewe ukakaa hivi, imekatazwa kwa sababu unaweza kuhuduthi hapo. Alihtiba imekatazwa. Kwa hiyo an yahtabi ar-rajul, na kukaa ihtiba mtu fi thawbin wahid, hali ya kuwa katika nguo moja. Akhrajahu Muslim bitamamihi wa akhraja al-Bukhari as-sawma faqat. Asema ameitaja Imam Muslim kwa ukamilifu wake na ameitaja Imam Bukhari saumu peke yake. Na wahadha wahmu min al-musannif, ha musannif amekosea, ametatizika katika hili. Hadithi hii katika Sahihu al-Bukhari bitamamihi, kwa ukamilifu wake katika namba mbalimbali za hadithi. Sawa. Yeye anasema kwamba Imam Bukhari hadithi hii ametaja sehemu ya saumu tu. La, al-musannif rahimahullahu ta'ala ametatizika katika hili. Sawa sawa, hadithi hii imo katika Sahih Bukhari kwa ukamilifu wake, tena katika sehemu isiyokuwa moja. Kisha akasema hapa maelezo sasa, katika baadhi ya nusakh, ishtimalu samai inda al-arabi, ipo hiyo ishtimalu samaa kwa Waarabu, an yukhallila jasadahu kullahu bithawbi, ni kujifunika mwili wake wote kwa nguo, akajifunika gubi gubi. La yarfa'u minhu janiba, ikawa hakuinyanyua katika nguo hiyo upande wowote. Fayukhrija yadahu minhu, ili akaweza kutoa mikono yake katika nguo hiyo. Hii inda al-arab. Wa tafsiruhu inda al-fuqaha, na tafsiri yake mbele ya mafaqihi wanaochuoni wa fiqh, alittiba'u ni kujifunga kibora au kujifunga rubega. Wa huwa yudkhila wasata ridaihi, nao ni kuingiza katikati ya kishali chake, tahta yadihi al-yumna, kuingiza chini ya kwapa lake la kulia. Thumma yulqi tarafahu ala al-aysar, kisha akaitupia ile ncha yake katika bega la kushoto. Shuka yake inaipitisha hapa chini ya kwapa la kushoto la kulia, alafu apitisha juu ya bega la kulia, kama vile wanavyovaa mahujaji wakati wanapokuwa wamefika katika tawafu ile ya kudumi mathalan, wakabakisha bega moja wazi, ile inaitwa rubega au kujifunga kibora. Tumalize hadithi moja. Hii hadithi moja ina maelezo, lakini leo hatutayatoa maelezo haya kwa sababu tulishatoa maelezo ya hadithi ya somo ya Musabt. Tukipata wasaa tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na hili. Wa anis salati ba'da as-subhi wal 'asr, ziada hii ipo kwenu eh? Na amekataza Mtume swalla sallam kuswali baada ya salati subhi na baada ya salati al-asr. Sasa hapa pana maelezo hapa. Swala kuswali baada ya al-asr. Haya pia ni katika masaili ambayo ameyatifua Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake, kama katika Silsila Sahiha ameeleza kwa urefu, juzu ngapi ya 4 ile, ameeleza kwa mapana maelezo yake. Hata Sheikh Abu Hashim karibuni hapa aliwahi kuyazungumza, akawa ameenea katika baadhi na kabla ya hapo, kwamba sunna ya kuswali baada ya baada al-asr. Kuna watu wanajalia kwamba pia hiyo ni katika nembo ya salafiyun. Sasa wanaswali baada ya al-asr haram, ndio ingia wakaandika makala wakafanya vurugu mechi. Lakini nadhani Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala alifafanua hili jambo, na mimi wakati nikimtazama haututoshi, lakini kwa ufupi ni kwamba masala ya kielimu, watu wasiwe na jaziba katika mambo ya kielimu. Hadithi zimekuja kukataza zipo, na hadithi zilizokuja kuruhusu ziko. Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya. Wengine wakaona kwamba hizi katika khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi imekuja ya Aisha, ma taraka an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sajdatayn ba'da al-'asr 'indi qat, wal hadith 'inda ash-shaykhayn. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili za baada al-asr kwangu mimi kabisa, yani tangu wakati huo mpaka kusema kwangu hivi sasa, qat, hajawahi kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi ziko, na sio hii na nyinginezo na nyinginezo, hadithi nyingi tena za katika vitabu vilivyokuwa katika sahihaini na vitabu vinginevyo katika vitabu vya hadithi.
Baadhi ya ahlul ilmi wao ndio wakasema kwamba hii ni katika khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huo ni wajihi. Wajihi mwingine wakasema si kwamba katika khasaisi tu, bali mtu ikimfutu sunna ya baada ya dhuhuri, basi falahu alqada baada alasr, itajuzu kwake yeye kuilipa baada ya salati alasr, kulipa kama vile ambavyo yafaa kulipa sunna ya fajri. Umepitwa na rakaa mbili za kabla alfajri uzilipe kama vile ambavyo yafaa hivyo, basi hivyo hivyo itafaa kulipa sunna za baada dhuhuri ukailipa baada al-asr. Wengine wanasema hii ni katika mlango huu, kama Lajnatu Daima na wengineo katika wanawachuoni wakafungua mlango huu. Na wanaokataza wakasema Umar alikuwa akiwachapa watu, Umar alikuwa akiwatandika watu bakora walikuwa wanaoswali katika wakati huo baada al-asr. Lakini sahaba gani yule, Abu Darda au nani, simkumbuki sasa hivi, lakini yuko sahaba Abu Ayyub au Abu Darda, sikumbuki nani. Yeye alikuwa akiswali. Umar alipokuwa akianza kukataza watu wasiswali akaacha. Baada ya kufariki Umar akaendelea, akawa anaswali katika wakati ule baada ya asr. Na akafafanua mmoja katika kwamba Umar alichokikataza watu walikuwa wanaswali baada ya dhuhuri, baada ya salati al-ghada, wanaswali wanaswali, wanaunganisha, wakiswali al-asr wanaunganisha mpaka magharibi. Kwa alikuwa akiwachapa kwa hili waache, lakini si kwa sababu ya kuswali baada ya al-asr. Kwa hiyo baadhi ya salaf walikuwa wakiswali rakaa mbili za baada al-asr, tena hawa walikuwa wakiswali mpaka inda al-isfirar, wakati jua lishakuwa manjano. Hata hawa wanaosema kwamba yafaa kuswali rakaa mbili baada al-asri pia wamekata takyidi kwamba isiwe inda al-isfirar, wakati jua lishafanya manjano, wakati ule imekatazwa kisheria. Kwa hiyo ni masala ya kielimu. Mimi nataka kuzungumza hili kwamba haya ni masala ya kiilmu, yamethibiti, yapo katika vitabu. Ukiacha uvivu ukaamua kusoma na kukusanya akwali za ahlulilmi katika hilo, bila shaka utapata natija iliyo bora, utapata natija iliyo bora. Haya, mara nyingine inshallah tukipata wasaa wa kuyakunjua masala na kueleza hoja zilizotajwa na maelezo kwa kirefu, tutafanya hivyo. Wa Abi Sa'id al-Khudri, hadithi ya mwisho katika mlango huu, radiyallahu ta'ala anhu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man sama yawman fi sabilillah, yoyote atakayefunga siku moja tu katika sabilillah, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini ya Allah au katika njia ya Allah. Man sama, yeyote atakayefunga yawman, siku moja tu, fi sabilillah, katika sabilillah, katika jihadi fi sabilillah, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari, atauweka mbali Allah uso wake na moto. Allah atamwepusha yeye na moto. Ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari, atamwepusha yeye Allah uso wake na moto 70 kharifa, kwa miaka 70. Imetajwa kharif kwa sababu ni katika vile vipindi vinne vya mwaka. Mwaka una vipindi vinne, sio? Kuna rabi', yani wakati wa vuli, as-saif wakati wa kaskazi au kiangazi kama hivi sasa, alafu kuna wakati wa shita, kipindi cha baridi, alafu kuna al-kharif wakati wa kipupwe kile. Kwa hiyo ukiambiwa wewe utazuiliwa kwa saifu 40, viangazi 40, maana ni miaka 40, vuli 40, kwa maana kwamba ni miaka 40. Kwa hiyo kharifu 40 au kharifu 70 amesema hapo. Kwa hiyo ni miaka 70. Kwa hiyo baina yako wewe na moto utakuwa kuna umbali wa masafa miaka 70, 70 kharifa, kwa sababu umefunga siku moja tu lillahi bil alamin. Kwa hiyo kuonyesha fadhila za watu kufunga katika hali ya jihad fi sabilillah, mtu katika kupigania dini ya Allah alafu kwenye somo.
Nasallallahu athabat. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa insha Allah tutakuja kuendelea katika babu Lailatul Qadri na babu al-i'tikaf. Nasema je, kujifunika gubigubi na kusudiwa wakati wa kulala? La, haikusudiwa wakati wa kulala. Yaani umevaa nguo moja umefunika gubigubi, huna umefunika nguo ridaa gubigubi, alafu huna mahali pa kutulia mkono, alafu nguo yako ni moja tu, kipeperuka huwezi kujitetea kwa sababu mikono yote iko ndani. Ni kama vile umetia kanzu yako, hukuvaa chochote kitu ndani katika mwili wako, alafu umetia kanzu na mikono iko ndani, alafu hujaitoa ile mikono yako katika mikono yake, katika ile njia zake za kutolea ambayo imewekwa kutingiza mikono, wewe umejifungia ndani, hata ukianguka huwezi kujitetea. Kwa imekatazwa kufanya namna hiyo, kwa sababu pia inapelekea kufunikwa na nguo kwa kauchi. Na hasa kipindi hicho cha nyuma kuna uhaba wa nguo, watu nguo zao tia viraka kwa sababu nguo hakuna, ikiisha hivyo hivyo ikaviraka juu yake. Sasa hivi alhamdulillah, mtu maskini utakuta ana kanzu hazipungui 10, maskini huyo, na bado aona kwamba hana, ana makanzu na suruali na kila kitu, lakini mtu ana kanzu yake ndio hiyo hiyo. Hadha batti, asema waman yaku dha batti fahadha batti muqayyadun musifun mushatta. Mmoja asema katika Waarabu, asema mwenye nguo basi na hii mimi ndio nguo yangu, hii nguo yangu hii ndio wakati wa kiangazi, ndio wakati wa shitaa, ndio hii. Kwa hiyo yeye ana kwamba hii nguo hii kija wakati wa kiangazi atavaa hii, wakati wa kusi atavaa hii, wakati kadhaa atavaa hii. Yeye nguo yake ndio hiyo hiyo, usiku na mchana ndio hiyo hiyo, kazi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo neema, dunia imefunguka, kuna tarafu. Wale wanaoishi kimaisha ya kitajiri kwa wakati wa sasa ndio maskini wao. Yaani maskini wa zama hizi ndio tajiri katika zama zile, maskini wa nguo na maskan na markab na kila kitu. Taraf au mtu kuwa amepita siku mbili hajakula chochote, jambo hilo ulipati ghaliban. Mtu amepitwa tu katika milo yake mitatu alipanga, umempita mmoja, basi atalalamika kwamba mimi sijakula kitu tangu asubuhi. Hajakula huyo ndo maskini tangu asubuhi. Lakini zimepita siku mbili, siku tatu au mwezi, nyumbani kwake kuja waka moto. Hili jambo alhamdulillah, Allah ameneemesha katika asri hizi, jambo halipo kwamba mwezi mzima hakujapikwa. Lakini Mtume swalla salam kwake ilikuwa kawaida hilo, napita mwezi hakuja waka moto, watu wanakunywa maji na tende al-aswadan, kunywa maji tende, maji tende, maji hivyo hivyo, na watu wabarikiwa katika maisha yao na umri wao. Wallahu ta'ala a'lam. Kama leo alkhamis.